Inaweza kuchelewesha nini? Mwendo wako. Ardhi ni mfumo wa maisha ya mwanadamu. Nimesema ni mfumo wa maisha ya mwanadamu. Kwa tumeingia ndani kidogo. Leo naingia kipengele namba 3 kwa sababu ya muda sio rafiki. Ardhi imebeba agano. Nasema ardhi imebeba agano. Nasema agano, ardhi imebeba agano. Agano ni mamlaka iliyopo eneo kisheria. Agano ni mamlaka iliyopo eneo kisheria. Ukisikia eneo kisheria, maanake kuna uhalali wa hilo eneo na kuna wamiliki wa hilo eneo na kuna utawala wa hilo eneo. Kwa unaposikia agano ni mamlaka, sio kasahau kabisa. Sio sehemu yote ni agano, kuna mamlaka. Hakuna agano linalodumu mahali kama hakuna mamlaka. Sasa kinachoipa agano nguvu idumu katika eneo ni sadaka iliyotolewa. Sadaka huwa katika ulimwengu wa roho ndio inayesimama badala ya yule aliyenena. Kwa kama kuna mtu aliyefunga agano, kinachosimamia ile agano kisheria na kihalali kabisa huwa ni sadaka iliyotolewa. Kwa hiyo tukiangalia kitabu cha Zaburi ya 106, maana nimesema kwa kidogo, mstari wa 37 hadi 38, naomba kabisa unisikilize kwa sababu kuna vitu nataka nikuingizie leo. Maana kuna watu wengi wanapambana sana kuomba, kuna mahali huendi kwa sababu kuna siri hujajua katika ulimwengu wa roho. Kitabu cha Zaburi 106 mstari wa 37 hadi 38. Nasema kwamba naam, waliwatoa wana wao, walisema wana wao na binti zao. Sikia wana maana yake watoto wa kiume na binti zao, kuwa dhabihu kwa nani? Kwa mashetani. Wakamwaga damu isiyo na hatia. Asema damu ya wana wao na binti zao waliwatoa dhabihu kwa sanamu za nani? Za Kanaani. Nchi ikatiwa unajisi kwa damu. Angalia hicho kitu. Anasema waliwatoa. Kuwatoa maana yake ni kisheria. Kuwatoa maana yake ni kuwauza wana wao na binti zao, maana yake watoto wa kiume na wa kike. Kwa dhabihu kwa mashetani. Kwa nini watoe dhabihu? Maana yake dhabihu ni sadaka ya kuteketezwa, sacrifice kisheria. Sasa ile sadaka inapotolewa inaleta uhalali wa agano kukaa kwenye kizazi. Zamani kuna makabila walikuwa wanawatoa watoto wao kabisa kuwateketeza kwenye moto. Mzaliwa wa kwanza alikuwa anazaliwa kwenye moto, akiwa wa kike anatolewa sadaka, anatolewa kwenye moto. Ilikuwa ndio sheria zamani. Zamani wazaliwa wa kwanza walikuwa wakae. Sababu mzaliwa wa kwanza akikaa, walikuwa wanasema miungu inadai, ili wao na uhalali wa kuingia kwenye vizazi vyote. Walipokuja kuona kwamba okay, sasa wazaliwa wa kwanza hawatakuwepo, wakatafuta mbinu nyingine, wakawa wanawachanja chale na kutoa sadaka za mbuzi na kondoo, wanachanganya, wanaonyesha wazaliwa wa kwanza mara saba. Wakishaonyesha sasa, wanaonyesha uzao wao wote, alafu wanaweka agano kwa mguu wa kulia kwenye ardhi. Kwa ardhi sasa inakuwa inatambua mzaliwa wa kwanza kuwa amekombolewa, lakini yuko chini ya mamlaka yao kisheria. Sasa anapokabidhiwa sasa ile damu katika ulimwengu wa roho inawapa mamlaka miungu iliyoko pale kutawala uzao wote. Sasa kwa hiyo kwa wana wa Israeli Mungu akasema kwamba kuliko hao watolewe sadaka, watolewe kondoo mzaliwa wa kwanza. Na kwa sababu mimi nahitaji watumishi wa kunitumikia, nachagua familia moja wa kunitumikia, familia ya Lawi ndio itakayenitumikia. Kwa hiyo ina maana kwamba Mlawi akizaa mtoto yote atatumika hekaluni, lakini wazaliwa wa kwanza wana